Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tuliweza kuishia pale ambapo Bernard alikuwa amejitosa kumlipia ada yote ya chuo Lucy, lakini pia matumizi mengine yote alikuwa amegharamia. Lucy alikuwa anashindwa kabisa namna gani anaweza kumshukuru Bernard. Akajikuta kuna kitu kinaanza kuzaliwa katika moyo wake. Je, ni kitu gani kilichoanza kuzaliwa na alikuwa anatamani kitokee kati yake na Bernard? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, mtazamo wa Lucy kila alipokuwa anakutana na Bernard ulikuwa ni mwingine kabisa. Maana akilini mwake hakuwahi kabisa kuwaza kama angetokea mtu wa muhimu sana katika maisha yake ambaye angeweza kumfikisha pale alipokuwa amefika. Alikuwa hajawahi kufikiria kama Bernard angetokea kuwa mtu muhimu katika maisha yake kama vile. Dakika katika maisha yangu sitoweza kabisa kukusahau Bernard. Inaelekea Mungu alikuleta hapa duniani ili uje kuwa mkombozi wa wanyonge kama sisi. Yalikuwa ni maneno ya Lucy katika siku ambayo aliweza kukutana kwa ajili ya kuzungumza machache na Bernard. Nadhani mara nyingi wanakuelekeza. Sipendi kabisa kila wakati unanishukuru namna hiyo. Wewe ni kama dada yangu Lucy. Kwa hivyo hata yeye anayofanya pia naamini namfanyia ndugu yangu. Alizungumza Bernard huku akiwa anamueleza Lucy. Hapana Bernard. Hapana. Kukushukuru wewe kwangu ni wajibu wangu, maana sio wanaume wote ambao wanaweza kuwa na moyo kama wako. Tuachane na hayo. Lakini pia kuna jambo natamani kukuuliza lakini naogopa. Alizungumza Lucy na kumfanya Bernard angue kicheko kabla ya kumjibu. Alicheka kidogo Bernard. Acha kunifurahisha bwana. Unaogopa? Ina maana mimi nimeshageuka simba hapa kwamba naweza nikakumeza? Nieleze tu dadangu na wala usiwe na shaka yote. Alizungumza Bernard huku akiwa anazidi kuangua kicheko cha nguvu. Sawa, lakini sio la muhimu sana. Ngoja tuliache tu. Hapana Lucy. Na umekasirika huko kuwa nazungumza huku nacheka. Nimefurahi tu na wala sikuwa na lengo la kukuudhi. Naomba niulize. Niulize tu na wala usiwe na shaka lolote lile. Alizungumza Bernard akiwa anamuomba Lucy amuulize lile alilokuwa anataka kumuuliza. Mara nyingi sana kila ninapokutana na wewe, maongezi yako yamekuwa zaidi yakizungumzia maisha na kunisisitiza mimi nizidi kujikita katika kusoma. Lakini pia natamani kujua kitu kutoka kwako Bernard. Je, vipi kuhusiana na upande wa pili? Upande wa pili? Upande wa pili upi Lucy? Jamaanisha upande wa mahusiano ya kimapenzi. Hivi Bernard, unatarajia kuwa na mwenza wako siku gani? Unapenda kuwa na mwanamke wa namna gani? Ilikuwa ni swali kutoka kinywani mwa Lucy na ambalo lilimshtua sana Bernard. Lilimshtua Bernard, maana hakutarajia kabisa angeulizwa swali kama lile. Bernard hakuwa ametarajia kabisa kuulizwa swali kama lile na Lucy, kwa hivyo alishtuka kidogo. Bwana, swali lako ni gumu sana Lucy. Ni kwa nini umeniuliza swali hilo? Naomba kwa leo tuliache. Tukikutana kwa wakati mwingine basi nitakujibu. Na ngoja sasa hivi niwahi kwenda kuchukua viazi kwa ajili ya kuvipeleka ofisini. Alizungumza Bernard huku akiwa anainuka pale alipokuwa amekaa. Aliagana na Lucy na kuanza kuondoka huku akiwa ameshindwa kabisa kumjibu Lucy swali lake kwa wakati ule. Alikuwa ameshindwa. Chembe-chembe za kupenda zilianza kuwemo ndani ya Lucy, na ndio maana aliamua kumuuliza Bernard swali kama lile kwa ajili ya kumdadisi kitu. Alikuwa ameshaanza kumpenda Bernard. Lucy alikuwa ameshaanza kupenda. Maendeleo yake ya chuo yalikuwa ni mazuri mno. Katika mwaka wake wa kwanza wa chuo, kwa awamu zote, yaani awamu ya kwanza pamoja na awamu ya pili, Lucy aliweza kufanya vizuri katika mitihani yake na kufanikiwa kuingia mwaka wa pili katika kozi aliyokuwa anasomea. Lucy alikuwa anaendelea kufaulu tu katika mitihani na kufanya kwake vizuri katika masomo. Ile ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa wazazi pamoja na Bernard ambaye alikuwa akimlipia kila kitu hususan masuala ya chuo, na wakazidi kumwombea mema Lucy katika masomo yake.
Ikiwa ni siku nyingine tulivu, Lucy pamoja na wanachuo wenzake walikuwa wamejituliza katika kibweta. Mazungumzo ya kawaida yaliendelea baina yao. Walikuwa wanazungumza tu stories hapa na pale. Leo mashoga zangu, kuna kitu nataka niwaulize kidogo. Hivi kwa usawa huu tulio nao kweli kuwa na danga moja kweli unaweza ukakidhi mahitaji yako kweli? Hilo ni jambo gumu sana Sonia. Lazima angalau umekosa kosa sana uwe na madanga kama matatu hivi. Maana hali hii tulio nayo si hali kabisa. Si mnamuona mwenzetu Agi jinsi anavyopendeza na kuletwa na gari kila siku hapa chuoni? Binafsi na mimi nimeshaanza kufuata nyayo zake ili nami ning'ae hapa chuoni kama yeye. Vipi Lucy, mbona uchangii? Mbona uchangii mada mwenzetu? Au mada imekugusa nini? Yalikuwa ni maongezi ya marafiki hao waliokuwa wamekusanyika pamoja kwenye kibweta. Lakini cha kushangaza ni kwamba muda wote ule ni Lucy peke yake ndiye alionekana kuwa kimya, hususan katika yale yaliyokuwa yanazungumzwa. Alikuwa kimya tu Lucy. Alikuwa kimya tu kati ya wale wote waliokuwa wanazungumza, na hali ile ikawashangaza sana rafiki zake na wakaamua kumuuliza. Waliamua kumuuliza Lucy. Hapana rafiki zangu, mimi nipo kinyume na nyinyi kabisa katika hayo mnayoyawaza. Kitu pekee ambacho tunatakiwa kukiweka kipaumbele kwa sasa ni hiki kilichotufanya sisi kuwepo hapa chuoni, na si kuhitaji kuishi kwa kumwangalia au kuiga aina ya maisha ya mtu mwingine. Tunahitaji kusoma tu na si kitu kingine. Yalikuwa ni maneno yaliyojaa utulivu mkubwa kutoka kinywani mwa Lucy ambayo aliyazungumza kwa kuelekezea wenzake. Maneno yale yaliyoongea Lucy yakamfanya kujikuta akipokea kila aina ya sonyo la dharau kutoka kwa wenzake na kumuona kama ni aliyezungumza pumba tupu mahali pale. Wote wakamdharau. Walimdharau Lucy kwa maneno yake. Yalipotimia majira ya jioni, kama ilivyo kawaida yake, Lucy mara nyingi kabla ya kurudi nyumbani hupendelea kwenda kumwona Bernard kwanza katika sehemu yake aliyokuwa anafanya biashara, kisha ndio aelekee nyumbani. Alikuwa anapenda kumpitia Bernard pale kazini kumsalimia ndipo arejee nyumbani. Lakini katika siku ile Lucy akiwa karibu kabisa kufika sehemu aliyokuwa anafanyia kazi Bernard, ghafla akashuhudia jambo lililomfanya awe katika tofauti sana na kujawa na hasira mno. Alijawa na hasira sana Lucy. Alijawa na hasira sana Lucy baada ya kushuhudia jambo lililokuwa linaendelea pale kwa Bernard. Akiwa karibu kabisa kufika mahali pale, Lucy aliweza kumshuhudia Bernard akiwa amesimama kando kidogo na simu yake ya biashara pamoja na dada mmoja ambaye Lucy ndio alikuwa mara yake ya kwanza kumuona. Lucy akajikuta roho iliyojawa na wivu ikaanza kumshika huku hasira kali zikiwa zimemjaa katika akili yake. Akasogea haraka mpaka eneo lile alipo Bernard pamoja na ule dada, na bila kuuliza chochote akainua mikono yake na kumsukuma kwa nguvu yule mwanamke mpaka akamwangusha chini. Alimsukuma kwa nguvu yule mwanamke. Alimsukuma kwa nguvu na kwa hasira sana mwanamke yule. Jambo lile likamshangaza sana na kumshtua Bernard, na akashindwa kuelewa kwa nini Lucy amefanya kitu kama kile. Alishindwa kabisa kuelewa Bernard. Lucy, una tatizo gani wewe? Mbona unafanya vitu vya kijinga? Alizungumza Bernard kwa hasira huku akiwa amemkamata Lucy kwa nguvu kwa lengo la kumzuia, kwa sababu bado alikuwa na dhamira kuendelea kumshambulia yule dada. Alikuwa bado na hasira sana Lucy. Niache Bernard. Niache nimkomeshe. Yanafikiri kila mwanaume anaweza kusimama na kuongea naye atakavyo yeye. Niache Bernard. Nakwambia niache. Niache nimkomeshe Bernard. Umepatwa na nini Lucy? Hebu tulia kidogo basi tuzungumze Lucy, tulia. Alizungumza Bernard kwa ghadhabu kidogo, lakini pia alikuwa ameendelea kumshikilia Lucy na kumtaka yule dada aondoke ili yeye apate nafasi ya kuzungumza na Lucy pamoja na kumtuliza kidogo. Na baada ya mwanamke yule kuondoka, ndipo Bernard alipopata wasaa wa kuzungumza na Lucy ili aweze kujua ni tatizo lipi lililokuwa linamsumbua. Alipata wasaa kuzungumza naye. Naomba nieleze Lucy, kwa nini umekuwa hivi? Una tatizo gani linalokusumbua mpaka ufikie kuyafanya yote haya Lucy? Aliuliza Bernard, na Lucy naye kabla hajajibu swali, kwanza akashusha pumzi yake, maana hata yeye pia alikuwa anajitafakari kuhusiana na yale yaliyokuwa yametokea. Alishusha pumzi yake kidogo Lucy. Bernard, dakika hapa nilipo sijitambui kabisa, maana nashindwa kujielewa kwa nini nimefanya kitendo cha kipuuzi kama hiki kilichotokea hapa. Nashindwa kuelewa Bernard, nashindwa. Hapana Lucy, hapana. Nakufahamu vizuri sana jinsi ulivyo, na ni lazima kutakuwa na jambo linalokutatiza. Hebu nieleze Lucy, kama naweza niweze kukusaidia.
Alizungumza Bernard na kumweleza Lucy kwa sauti ya upole na utaratibu mno. Ni kweli Bernard, ni kweli kuna tatizo, na kuna tatizo linanisumbua mno mpaka nafikiria hatua ya kushindwa kabisa kuiongoza akili yangu, na tatizo hili linatokana na wewe. Nimeshindwa kabisa kuzizuia hisia zangu juu yako Bernard. Nakupenda, nakupenda sana Bernard, na naomba tufunge ukurasa wa mapenzi kati yetu. Kwa ujasiri wa hali ya juu alizungumza Lucy na kuamua kuweka hisia zake wazi mbele ya mwanaume aliyetokea kumpenda mno katika moyo wake. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea baada ya Lucy kujitosa kumweleza Bernard ukweli wa moyo wake? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Thamani ya Fukara.